Salamu yetu ya mahakama ambayo inasema, nikisema mahakama ya Tanzania mnasema uadilifu, weledi, uwajibikaji. Mahakama ya Tanzania. Asanteni. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kutujalia uhai, amani, afya njema na kwa kutukutanisha kwa mara nyingine tena katika siku hii muhimu ya Mahakama ya Tanzania. Nitumie fursa hii kwa niaba ya mahakama kuwatakia nyinyi nyote heri ya mwaka mpya 2024. Kwa niaba ya Mahakama ya Wilaya ya Monduli, natoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali mwaliko wa kujumuika nasi katika sherehe hii bila kujali ratiba nyingi na ngumu ulizonazo. Hii ni mara yako ya kwanza kuadhimisha nasi siku ya sheria nchini ukiwa mkuu wa wilaya yetu ya Monduli. Uwepo wako umeipa maana na uzito maalum siku hii. Nawakaribisha pia wageni wote mliohudhuria kwenye siku yetu hii inayoashiria mwanzo rasmi wa mwaka wa kimahakama kote nchini. Karibuni sana na ninashukuru kwa kufika kwenu. Kama ulivyo utamaduni wa mahakama yetu ya Tanzania, huanza mwaka mpya kwa kuadhimisha wiki ya sheria kwa kutoa elimu ya sheria kwa jamii na hatimaye kuhitimisha kwa siku ya sheria nchini ambayo tunaadhimisha leo. Pamoja na kuashiria kuanza kwa kalenda za shughuli ya mahakama, siku ya sheria ni siku ya kutafakari namna sheria ilivyoweza kutuwezesha sisi wa Tanzania kwa miaka zaidi ya 60 ya uhuru kuishi pamoja na kufanya shughuli zetu kwa undugu, utulivu, amani na umoja. Hapana shaka yoyote, mfumo wetu wa sheria na mahakama umechangia sisi kuwa wamoja. Hii ni ishara kubwa kwamba serikali pamoja na wananchi kwa ujumla wake wanathamini na kuendeleza utamaduni mzuri uliojengeka nchini wa kuheshimu mihimili ya dola na kutumia mahakama zetu na mabaraza ya usuluhishi kutatua migogoro yao. Kauli mbiu ya mwaka 2024 ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Kauli mbiu hii inaonyesha msingi imara wa mahakama katika kutoa haki kwa wakati na kwa watu wote. Mahakama katika kutekeleza dira hiyo kwa vitendo kwenye huduma zake ili kutoa huduma bora zinazomlenga mwananchi. Mahakama kupitia wiki ya sheria imeweza kutoa elimu kwa wananchi kwa maeneo mbalimbali kama mlivyosikia hapa alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Mheshimiwa Mary Mganga, hakimu wa mahakama ya mwanzo Mto wa Mbu. Na mahakama katika kutoa elimu imeshirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Mahakama pia inaendelea kutekeleza dhima ya kutoa haki sawa kwa watu wote na kwa wakati kwa kuboresha huduma za utoaji haki sambamba na kurejesha imani na ushirikishwaji wa wadau katika shughuli za mahakama. Mahakama ya Tanzania ina jukumu la kikatiba la kutoa haki ikiongozwa na dira yake ya utoaji haki kwa wakati na kwa watu wote, Time and Accessible Justice for All. Mahakama katika kutekeleza dira hiyo kwa vitendo imekuwa ikifanya maboresho kwenye huduma zake ili kutoa huduma bora zinazomlenga mwananchi, ikiwa sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025. Maboresho ya huduma za mahakama yamejumuishwa katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka mitano 2020-2021 na 2024-2025, hususani katika nguzo ya pili, utoaji na upatikanaji wa haki kwa wakati, na nguzo ya tatu, kurejesha imani ya jamii na ushirikishwaji wa wadau katika shughuli za mahakama.
Ni kwa msingi huo mahakama imekuwa ikishirikiana na wadau wa haki jinai, Ofisi ya Taifa Mashtaka, Chama cha Mawakili wa Kujitegemea Tanganyika TLS, Jeshi la Polisi, Uhamiaji, Magereza, TAKUKURU katika kutekeleza dira yake kwa mustakabali wa ustawi wa taifa, ikiwa ni pamoja na maendeleo, kudumisha hali ya amani, utulivu, usalama na umoja wa kitaifa. Umuhimu wa dhana ya haki. Dhana ya haki ni msingi wa amani na ustawi wa jamii. Kwa kuzingatia haki, jamii inajengwa juu ya msingi wa usawa, utu na heshima. Haki ni kichocheo cha maendeleo na inawezesha raia kuchangia kikamilifu katika ujenzi wa taifa lenye nguvu na kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na amani, usawa. Mfumo wa unukuzi wa tafsiri, transcript and translation. Mfumo huu unahusu unukuzi na kutafsiri mienendo ya mahakama, kuharakisha utayarishaji wa kumbukumbu, hivyo kuepuka utayarishaji wa kumbukumbu kwa mkono uliokuwa na hatari ya kuwa na makosa. Pia kuna mfumo wa tanzili. Mfumo huu unawezesha wadau wa mahakama kupata nyaraka mbalimbali katika hukumu, uamuzi na sheria kwa njia ya kielektroniki. Usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya mtandao kwa kutumia runinga. Mahakama imefanya uwezeshaji wa vifaa vya TEHAMA katika vituo vya mahakama na magereza pamoja na mahabusu ya watoto ili kuwezesha usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao na utulivu.